Ndugu zangu Watanzania wote mnaonisikiliza, na niseme kuna vikundi vichache vinafadhiliwa kwa pesa kugeuza hoja ya taifa kuhusu bandari kwamba ni vita ya Wakristo na Waislamu. Hata leo viongozi waliokuwa hapa waje kwa ajili ya dini ya Kiislamu wamefuatwa na kutishwa kwamba wakienda watashughulikiwa. Sisi hatutarudi nyuma, tutazungumza na Watanzania wote bila kujali imani zao, kwa sababu mkataba wa bandari unatuhusu wote, hata wapagani unawahusu. Tutaendelea kusimama bila kutishwa, na tuna hakika haki itanyanyua taifa hili na ukweli utamalaki. Ndugu zetu Waislamu, ndugu zetu wa Kristo, watu wana akili za kutosha. Hii propaganda za makundi madogo madogo yanayotayarishwa kuligawa taifa, tusiruhusu ikasimama juu ya ukweli na juu ya haki katika nchi yetu. Hili tunalipinga kwa nguvu zetu zote.